Sawa, Jericho bwana imetoa wachezaji bwana. Unasema Jericho imetoa wachezaji wengi bwana. Wakina Lukoe.
Hapa tukienda hivi pale mbele, John Shoto Lukoe. Tunaanzia hapa.
FC Leopards, eh?
Shoto alianzia club moja hapa Eastleigh inaitwa Iqbal.
Oh, Iqbal.
Iqbal kulikuwa na timu moja hapa ya Wasomali ilikuwa inaitwa Iqbal, ilikuwa poa sana. So from hapo sasa ndo anasonga akaendaga FC, Harambee Stars and all that. Kuna siku I think he went for trials in Germany na vitu kama hizo. Ana historia ndefu sana. Apart from Shoto, ukirudi the other side, hata tukiwa tu hapa hapa kulikuwa na midfielder fulani alikuwa Gagor. Tulikuwa tunaendaga kumuona zamani, tulikuwa tunamuita Okaya Midundo. Kama ulipata midfielder anaitwa Tom Okaya. Alikuwa anakuchenga ile ilikuwa Gor Mahia ya kina Steve Okumu marehemu Bini,
Steve Okumda ndugu ya Oliech huyo.
bro Adeno. Kulikuwa na jamaa toka Kaloleni anaitwa Allan Odhiambo.
Ala mrefu mweusi hivi.
Ale kulikuwa na jamaa, kuna jamaa anatoka alikuwa Majengo anaitwa Dunga Masaru.
Gogore nakumbuka.
Daniel Ogada.
Dano Gada kutoka Migori ule. Marehemu eh?
Alikuwa sijui kama Aldedi.
Namkumbuka Dano Gada.
Nani Steve Odiaga ndo nafikiri Aldedi ndo alikuwa striker.
Osi Odiaga.
Lakini Dan alikuwa anatoka, Daniel Ogada alikuwa anatoka hapa Majengo, alikuwa midfielder pia mzuri sana.
Ama
Alafu kulikuwa na jamaa fulani anatoka Kisumu anaitwa Pius Wamae.
Pius.
So hao ndio watu walifanya mimi nikapenda kuona Gor hiyo time. Alafu wakasaini kijana fulani alikuwa kutoka hapa Buruburu. The next estate from hapa ni Buruburu.
Next.
So hapa Buru kulikuwa na defender fulani alikuwa midfielder kwanza. Renard Fabish ndo akambadilisha kwa defender. Alikuwa tu Catch Biggie. Ama upenda Josiah Ugo.
Jose yupo. Unaona wachezaji, unaona mpira ni mpira mashinani bana.
Yuko Kaki. Ilianziaga hivi. Sasa Kaki na huyo jamaa mwingine anaitwa Kenos. Kenos waga Sweden, Moses Kenovia. So walikuwa hao ndo wachezaji wa hii area ambao walifanya watu wakapenda kuona Gor.
Yeah.
Kulikuwa na jamaa fulani pia yuko UK, alikuja akachezea Kenya Pipeline. Ikiwa US alikuwa best yangu sana, alikuwa anaitwa Ken. Tulikuwa tunamuitaga Ken Lefty, anatoka hapa Buruburu.
Sema kina Niang pia anatoka.
Polo Yuga.
Polo Yuga.
Hakuchezea Gor, alichezea Tusker na I think FC, lakini pia anatoka hapa Buruburu. Ukienda the other side ya Jericho, ukivuka ile barabara utapata kulikuwa na mzae mwingine rafiki yangu sana, si ubonga na yeye sana, lakini mzae wa ma 80s. Huyo mzae alikuwa anaitwa John K Fataso. Hiyo ndo nafikiri wakati tuki grow up.
Kefa yuko US.
Yuko US, yuko US Washington.
Washington, Seattle ama DC?
DC.
Ah.
Sasa John Kefa Taso ndo mtu alikuwa anacheza ball kama Andres Iniesta. Buru sasa ni huko. Sasa kina Kefa Taso ndo watu Kefa Taso alikuwa FC Leopards, and then pia ukiteremka sasa from kwa kina Kefa Taso, ukienda chini kidogo kuna jamaa moja alikuwa striker mnoma sasa aitwa Morris Shikanda, tulikuwa tunamuita Mbaji, bro wake Chris Ojiambo.
Ah.
Mbaji alicheza FC kidogo tu lakini aling'ara sana utalii na Tusker. Chris Ojiambo brother yake sasa ndio alianza kuchezea FC Leopards akiwa shule moja inaitwa Aquinas, iko hiyo mtaa yetu Maringo.
Na Oscar Kambona alikuwa
Oscar Kambona anatoka hii mtaa ingine inaitwa pale Kisimenti, pale Uhuru Estate.
Oh, ya chini.
Campos, pia alikuwa Harambee Stars ya Fabish. Defender mtulivu, ametulia, yeye anatoka pale Uhuru Estate. Hapo karibu na coach fulani wa Sofapaka anaitwa Ndagano.
Ah. Ndagano.
Ni jirani yake hapo.
Cause nani Otero ni Marish, kina Ghost
Otero ni Marish, hiyo ni mtaa yangu. Otero ni Marish. Ghost ni ile ni Jeria chini.
Salem.
Si Salem, hiyo tu kabla ufike Salem.
Oh yeah.
Ndio hiyo area kina Ghost hapo. Ghost naye pia ni mchezaji, alikuwa player wetu mtaani hii timu ya Islanders. Alikuwa mchezaji ndani na goli.
Ah.
Alianziaga club moja inaitwa Reunion.
So kwa ufupi mtaa imetoa wachezaji.
Ilikuwa unajua hata si mtaa pekee, unajua the one thing that we have to na ndio maana someone like Sakaja we have to bring him to account.
Ah.
The reason why hizi mitaa za city council zamani sai county zilitoa wachezaji, not football pekee. Angalia maboksa wote walikuwa wanatoka wapi, makarateka wote wa deadly, basketball players wote wanatoka wapi? Because ukiangalia design ya ile mzungu alitengeneza hizi mtaa, alitengeneza na kitu inaitwa social amenities. Wewe unaishi hapa, kuna kiwanja pale, kuna social hall pale, bibi yako akiwa mjamzito kuna dispensary pale, kuna shule Martin Luther hapa, mtoto wako ataanza kusomea hapa, kuna high school pale, college.
Yaani ilikuwa planned.
Sasa ilikuwa plan, unaona? So hiyo ilifanya a lot of talent zilitokea, because kama wewe ni footballer na kiwanja ndio hiyo hapo, mbona usigrow? Kama wewe ni boxer, kuna social hall, mbona usigrow? Karatekas, kulikuwa na jamaa fulani alikuwa national team ya Kenya for so long, Na pia captain wa Ulinzi basketball alikuwa Shida. Shida pia anatoka hii mtaa, alikuwa basketballer mrefu. Ulikuwa unamuona hiyo, unaona tu Kenya team. Unaona? So hizi mtaa za City Council ukienda hapa Maringo, Salem, Kaloleni, Mbotela huko kote, na ndio maana unaona indoor games zilikufa because every single time maboxer wanalia social hall ziko wapi? Because boxing is an indoor game. Netball is an indoor game. Sisi netball yetu inachezwa kwa vumbi hivi. So where are those facilities? So it is upon the county government. Sahi marehemu Raila, the former prime minister, alileta kitu inaitwa ugatuzi na kila kitu kimegatuliwa. Unfortunately for us, tumegatua hadi ufisadi.
Yeah, that's the problem.
That is the problem. But hii devolution ndio opportunity mzuri. Na hata for example, geuka tu hivi. Geuka tu hivi. Pale mbele ile ni Martin Luther. Do you know how large that field is?
Ni kubwa sana hii.
Ni kubwa, Martin Luther kubwa. They used to host events hapa za shule mpaka tunashangaa.
Hata kuna Tom Mboya nini pale.
Hapa pale Tom Mboya.
Sio alikuwa anajenga 3 years now bado imefungwa.
Kuna exact mpaka pale Martin Luther pekee kuna viwanja nne zinaweza toka pale. So jiulize, serikali ya Sakaja iko wapi? Just come and renovate, refurbish.
Sasa uangalia City Stadium mpaka saa hizi bado umeona picha zinatembea.
Ukienda mpaka aya Kamtoyo nde hii, Kamtoyo nde hii.
Umeona nimefanya juzi story.
Aya sasa wewe unategemea talent itokewaje?
Na hapo hapo, ngoja, hapo hapo Kamtoyoyo about 50 meters ni kwa kina nani, Kanto Ochieng. Eric Cantona.
Kanto, nimesahau kukuambia Eric Cantona Ochieng ni hapa.
Yaani unavuka tu barabara. Victor Onyango tena.
Victor Onyango ni pale mbele, goalkeeper Harambee Stars.
Yes.
Kamtoyoyo mtu yuko immediate na Kamtoyoyo. Ile block ya kwanza, Matano sasa ni hapo uvuke, ndio uvuke kiwanja.
Matano pia bado yako hapo hivyo. Nyuma kina Kanto.
Huyo John Kefa Taso ndio hapo ndio.
So bana mtaa wa Jericho hapa, lakini nyuma yetu ni Buruburu.
Buruburu. Hizi mtaa zote hizi ni ukiangalia ni mtaa ambazo zilitengenezwa kitambo, ni mtaa za ma 70s na ma 80s. Na mzungu ambaye alitengeneza hizi mitaa alikuwa na plan nzuri. All we have to do, ukiangalia kama kwa mfano serikali ya Sakaja ambaye ndiyo Nairobi governor, ni kuna vitu zingine si ngumu ukiniuliza kama mimi. Kwa mfano, ndo indoor games, unaona, wacha hata football, ndo indoor games ziinuke, social halls lazima zikue. Ndio maana zilikuwa zinaitwa social hall because hapo kulikuwa na program za boxing, karate, taekwondo, badminton, table tennis. Wewe unajua mpaka hata hii Jericho ilikuwa na chess.
Chess.
Yeah? Jericho Chess Club iko pale namba 7. Unacheki? Kwa nini Jericho Chess Club ilikufa? Hizo zote ni indoor games. Kulikuwa na ludo. Unaona? We grew up kwa mimi nimesome draft exactly.
Na draft naona paka pale Makongeni si Kaloleni.
Mahali wazee wetu walikuwa wanaendaga kuburudika kwenda kwa baa wakikunywa chupa mbili, ilikuwa hii game inaitwa darts.
That's yeah.
Darts hiyo ilikuwa wazee wetu wakienda wanakunywa pombe kidogo. So si ati for me si kitu ngumu, ni serikali ya county tu ikuje angalia hizo social halls zilikuwa wapi. Mahali hakuna social hall, tengeneza ingine. Unaona hizi clubs zitainuka zenyewe. I'll give you an example. In 2011 I visited Oklahoma, huko mahali wakina Uchi Cantona yuko.
Oklahoma City.
Oklahoma. Yes, I used to live in the US. Huko kuna mahali tulienda tulipata viwanja 12.
12.
Viwanja 12 za ball, unaona zimeshikana hivi ine, ine, ine. And then tukapata mzee mmoja, sisi tunatumia moja tu. Kwa na marafiki zangu tumeenda hapo mazoezi. Mzee mmoja ana ka tractor anakata nyasi. Very very social. Mzee mzungu hivi. Piga story akasema yeye kazi yake ameandikwa hapa ku make sure hii nyasi iko sawa.
Maintenance.
Mambo ya talent ni mwingi.
Mwingine.
Wewe leo Mike, nikikutengenezea hapa uwanja wa basketball mzuri, hiyo ndo jukumu langu kama serikali. Talent itakuja tu, usijali. Wewe tengeneza, wewe itajitokeza.
Yaani kuna watajitokeza tu. Ni kama vile mimi huenda pa nini uwanja so hapa. Hapa nini?
Yes.
Naona vijana kuna basket nini court iliundwa pale na I think ni NBA ama nini?
Watakuja. Yes. Yeah. Unaona, because hebu niambie, shule imefungwa. Kila mtu anaweza cheza football because hii mtaa akina John Kefa Taso walitokea hapa, akina Ghost Mulee walitokea hapa. Just because hii mtaa imetoa some very very famous footballers kama akina Ghost Mulee amekuwa coach, amekuwa mchezaji, akina Kefa Taso, akina John Shotolu Koya, wote tumewataja. Si kila mtu anacheza football. Wewe eka basketball hapo uone kama itachezwa.
Boxing.
Eka boxing hapo uone kama itachezwa. Ruben Ndolo aling'aria wapi? Ruben Ndolo huyu ambaye huyu mwanasiasa huyu amekuwa mbunge wangu. Mimi nikiwa campus yeye nimelipa school fees na pesa yake ya CDF.
Ruben Ndolo, enda tafuta Ruben Ndolo, Honorable Ruben Ndolo, atakuambia boxing yake ameng'aria wapi.
Mtaa
Enda utafute jamaa aitwa PLO Lumumba na ameishi pale Jericho Lumumba.
ya mtu wa Salem. Oh, Lumush.
PLO Lumumba is a very very good karateka. Amejifundishia karate wapi? Enda utafute mzee wetu mwingine is a political analyst anaitwa Barrack Muluka.
Barak.
Barrack Muluka amejifundishia karate wapi? And he was also a winger. Barrack Muluka amechezea timu inaitwa Rei Bentos. Hiyo Rei Bentos ilikuwa timu ya hapa Jericho, ilikuwa timu yao akina Barrack Muluka.
Huyu Barrack Muluka ni yule jamaa Manyulia, yule political analyst, mchanganuzi wa masala ya siasa katika jamhuri, na pia alikuwa mwanahabari pale KBC miaka ya nyuma yule.
Yes, ametoka hapa. Yes. Yes, miaka ya nyuma.
Yeah.
So pia na ni muhimu sana ndo tutoe ile dhana ya kwamba hizi mitaa za Eastlands na and kama kwa mfano kama mimi nimetoka hizi mtaa za Eastlands and I faced a lot of discrimination kwa job market, because unaingia kwa job market, ah, huyu ni ule jamaa wa Eastlands. Unajua nilikuwa na dreadlocks.
Yaani kuna perception.
Kuna perception fulani. Mbona wasiangalie huyo mtaa nimetoka pia PLO Lumumba ametoka hapo? They don't want to see that this guy, mi nimesoma KCSE, I got a very very good A minus. No one is talking about that. I went to a public university. No one is talking about that. Hamtaki kusema nina degree. And it reminds me of one thing. Kuna a certain comedian anaitwa MC Tricky.
MC Trick ya yule engineer ame struggle na kupewa certificate yake.
He's an engineer. Lakini exactly, but anakuambia kila mahali akienda, you're trying to push him aside because he's a comedian. You're trying to put him in a certain cocoon. Ah, huyu ule jamaa.
Perception.
Huyu ule jamaa wa kuchekesha watu. And that is auangalii pepa zake.
You don't look kwa ile papers zake, what he studied.
This guy is an engineer.
Yes.
This guy is an engineer. So for example, mi nikwambia nimetoka hii mtaa, you don't wanna see me as a national hero. I'm a national hero. I'm a 10 time award winning journalist. Si mi nina degree, mbona hutaki kuona hiyo? Ah, unasema, ah, huyu ule footballer wa zamani. Huyu acha tumweke hapa. Sale tunaenda World Cup atakuwa anatuambia nani amefunga bao na nani amefunga bao. Who told you I'm interested in that? PLO Lumumba ametoka hapa maji hiyo.
Alafu siku hizo wanasema degree pelekea nyanya yako.
Ruben Ndolo ametoka hapa.
Si degree sijui si Kenya si ya degree.
Aya. Yes, Mwai Kibaki. Mwai Kibaki ametoka kutoka hapa kuna mtaa inaitwa Bahati.
But yes.
Mwai Kibaki ametoka hapo. Mwai Kibaki, he was a president of this country. Ametokea hapo Bahati.
Before then alikuwa finance minister.
Finance minister ametokea hapo. Paul Tergat akuja hii Nairobi, ameishi hapa Maringo, ametrain hapa hapa mtaa yetu. So why can't na Paul Tergat, but a luxurious career, one of the greatest marathoners Kenya ishaitoa.
Yeah,
Ameretire Paul Tergat, amekuwa president wa National Olympic Committee.
unapotaja Paul Tergat unanikumbusha 20 1996 Olympics.
Yes. Yes. Atlanta, Georgia.
Ilikuwa ni Olympics ama okay, yeah, against ilikuwa Gabriel Selassie mbona akimpita kwenye line pale hivyo.
Gabriel Selassie ya ule Mwethiopia.
Ehe.
Na ni marafiki mpaka wa leo.
Hiyo ilikuwa Olympics, ilikuwa Georgia, Atlanta, Georgia.
Yes, at Atlanta, Georgia, Atlanta, Georgia.
Yes, 1996.
Yes, so what basically we are trying to say ni serikali ikiajibikia hizi mitaa, tengeneza kila kitu. It is an all-round situation. It is a one-stop shop for me. And the most important thing ni ati si kila mtu atatokea hapa atakuwa labda mwanasiasa kama Mwai Kibaki. Si ndio? Kuna ule atakuwa wakili na msemaji mlumbi mkubwa kama PLO Lumumba. Kuna ule atakuwa political analyst kama Barrack Muluka. Si kweli? Kuna ule atakuwa kocha mashuhuri sana kama Jacob Ghost Mulee ambaye ametokea mtaa. Si ndio? Kuna ule mwingine labda atakuwa right, wengi wengi, kuna ule atakuwa mwanahabari, yes, mwanahabari kama wewe atatokea huku.
Hata writers wametoka huku. Akina Sam Philip Ochieng alikuwa huku.
Kwa hivyo wewe tengeneza jukumu la serikali.
Bernard Otieno, sijui Mbotela, mtangazaji.
Bernard Otieno, Mbotela, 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 unatoka from hapa pale ni Jogoo Road. Hamza Makadara, reli, alafu Mbotela Estate. 1998, 1998, because 97 mimi natoka class 8. 1998 nimeingia shule moja hapa inaitwa Ofafa Jericho High School. Naanzia hapo form 1. World Cup ilikuwa France. Ilikuwa inachezwa around saa 8 time ya Kenya.
Yes.
Tulikuwa tunaepa shule. Wakati huo KBC ndio inakuonesha World Cup through channel moja inaitwa CFI. And then unasikiza nani?
Bernardo.
Bernard Otieno unamsikiza. Ndio tunaulizana, huyu ule jamaa tunamjua? Ah, ni ule jamaa. Alafu jamaa wa Kenya Power, ilikuwa game ya Nigeria na Spain.
Yeah.
Sunday Oliseh akipiga Thunderbolt.
Na hiyo naikumbuka vizuri.
Wacha nikupigie story.
Olise 1998. If hii Spain ambayo imebeba ubingwa hii.
Ai, Sunday noma.
Sunday Oliseh Nigeria, Nigeria wakati huo imetoka 96 bado ni red hot Nigeria.
Wamebeba Olympics. Tumekaa tunaona ball na mabeshte wangu akina Chalo hiyo time, kirende yetu ya mtaa hapo.
Sasa unajua msichana wa job hawezi kuwa na say, hawezi sema ati watoto wamepa shule, yeye ni ajipange. Sasa jamaa wa stima akakuja akakata stima mazi. Tunashindwa ni nini Nova? Tumetoka Nova.
KPLC.
Tukatoka huko nje kuona tukapata jamaa yuko kwa Honda. Tukaribu tumpige. Kwani unakata stima na nsa ya ball, si ukate siku ingine? Kulikuwa na jamaa fulani marehemu kwa sasa. Alikuwa coach wa hizi timu zetu za mtaa. Alikuwa anaitwa Sami Tabu. Sami Tabu ni legend wa FC Leopards.
Samitabu.
Sami Tabu alikuwa anafanya kazi Kenya Power. Alikuja, vijana nini wachezaji nini? Kochare huu nini huu? Yeye alikuwa kama supervisor wa Kenya Power. Sami Tabu ndo akaturudishia
Umeme.
stima. Na unajua akatuambiaje? Jioni msikose kuja tizi. Hapo ndo akatengenezaga youth team ya mtaa. Sijui kwa unanielewa, ilianzia hapo. Vurugu vurugu, lakini amani inapatikana.
Akaona solution.
Si anatujua sana ni maplayer.
Aliprovide solution sasa hapo.
Si ni ma youth players anatujua, alikuwa na coach team pia mtaa hapo inaitwa Viwanda. Unaona, Sami Tabu. Unaona? So hii kila kitu yani mtaa.
Hata Simiti amekuwa area.
Tomolo.
Tomolo Simiti.
Tomolo anatoka ile mtaa pale chini Salem, hiyo unataja.
Oh, Salem.
Huyo pia alikuwa captain wangu FC akienda kuretire na akina Ezekiel Akwana, akina Shaban Zadok, Kaboy. Unaona? So basically yes, KCC, Tomolo.
Zamani alikuwa Rivatex, eh? Ama KCC? KCC. Tomolo.
Sasa what we are trying to say ni kwa mtaa tengeneza vitu because history ya mtaa haiwezi toka.
Ayezi.
Sasa hiyo ndo ilifanya after hiyo kitu ya World Cup, hiyo stima kukatakatwa. Sasa ndo watu wakaanza kutafuta madogi. Na madogi zilikuwa hii mtaa. Juu hii mtaa hii Buruburu unaiona hivi ni gated community.
Buru, Buru pande huu. Yes.
Sasa ukikuja hii pande yetu hizi fence hazikuwa. Sasa tulikuwa tunaingia huku tunatafuta dogi poa, tunagondi. Unagondi dogi kali, unakaa unaikaa inakuwa best yako. Sasa hiyo dogi unaiweka huko nyuma juu mita ziko nyuma. So mkiona ball ule jamaa wa pikipiki wa Kenya Power kikam hawezi fungua hiyo gate. Dogi hiyo ndo mtaa yetu. Hiyo ndo mtaa yetu. So we enjoy, tunaenjoy hii mtaa, lakini serikali ya county ifanye kitu.
Yeah. Yeah.
Unaona kama kitambo hapa ilikuwa kama park. Unaona hii area tumekaa hapa. Hii ilikuwa kama park.
Park yote mpaka kule, yes.
Hii ilikuwa kama park na ilikuwa inaanzia hapa inaenda mpaka pale Jamaa Hospital. Ilikuwa kama park, utapata mabenches, ilikuwa hizi miti, maua maua, ilikuwa wazee wanakaa wanatulia hapa. Kama wewe ni mtu mawazo wazo, unakaa unatulia.
Unakuja unatuliza akili.
Lakini sasa unaona for example kama hapa hizi nyasi zimeachwa, vijana ndo wanajaribu kurehabilitate hapa.
Yeah.
Hii kazi yote ni ya county. As long as we are paying taxes, we demand better services. So Sakaja amka.
Amke mazee. Na
Sakaja amka.
wengi labda pengine walikuwa wanasahau historia ya niseme mitaa, manake talent, ukitap talent inamaanisha kwamba pia umesaidia katika njia moja kuondokea uhalifu na pia una create job opportunities kwa wengi.
Yeah.
It's something that pia vile umesema Sakaja, hata sio Sakaja peke yake, across the country, because tuna kitu ambayo inaitwa county government. Every financial year kuna kitu inatolewa, inaenda wapi?
Kuna pesa inatoka. And that's the reason why unaambiwa when there are facilities. For example, hii shule iko tu hapa mbele yetu, Martin Luther. Martin Luther imetoa rafiki yangu fulani anaitwa Gordon Ogada. Omosh ni lawyer mkubwa sana na tumecheza naye mpira hapa, timu inaitwa Hakati. Hii Hakati ni the next estate inaitwa Hamza Makadara. Ndo akina Robert Matano wameanzia hapo. Robert Matano alikuwa player wa Hakati.
Hata nani George Maina ule alikuwa Tusker, James Nandwa,
Wote James Nandwa. Hakati ni timu ya mtaa na ilikuwa hapa Hamza Makadara na inacheza Premier League wakati huo in the 80s. Lakini pia kaa chini uone, si kila mtu labda atakuwa msomi kama PLO Lumumba. Si kweli? Mtu anaweza fata njia yake. That is the reason why for a government, once we pay taxes, provide the necessary facilities and structures for us to thrive. Wewe leo hii umesoma una degree. Mimi labda ninasoma na degree. Kuna mtu labda hana uwezo wa kusoma. Yeye si book smart. Unaona? Lakini kurusha mikono ngumi.
Lakini talent ipo.
Enda hapa Mudhuro una jamaa anaitwa Suleiman Bilal Sele.
Robert Wangila.
Robert Wangila si pia alikuwa tu chama huku. Roba tukiwa watoi wadogo tulikuwa tunakaa hapa Jerry, alikuwa na training hapo Jerry. Actually very very few people knew Roba alikuwa boxer. Because wakati kitambo hapa Jerry ni viwanja tatu zimeshikana, Roba alikuwa anakimbia. Hata huyo Teregata alikuwa wanazunguka kiwanja na Roba. Roba alikuwa na pumzi ndugu yangu. Na hata ukiangalia clip zake za boxing, Roba very very rare. Roba utaona amechoka because alikuwa very very athletic. Unaona?
Kulikuwa na jamaa fulani pia anatoka hapa Salem, alikuwa striker wa FC. Tulikuwa tunamuona sana. Lakini yeye alikuwa msomi, alikuwa mpaka UN. Siku hizi wa sijui kama alitoka Qatar, naweza mtafuta kwa Facebook.
Inganga.
Tulikuwa tunamuita Papa William.
William Inganga.
Papa William alikuwa jamaa akianza tizi, nyinyi mnaanza tizi saa 3, yeye alianza saa 1. Unacheki, he was very very athletic. Hapo kando ya kina, hapo kando utanda kuna jamaa moja lakini alikuwa winger skillful sana. Anaitwa Kevo Ondeng, Kevin Ateku. Unajua pia ni jamaa tu huku.
Ateko. Marehemu sasa.
Hapana, Kevo yuko.
Kwa dhani
Kevo yuko, hata mtoi wake ni striker mdodli sana hapa.
Olichuku aliaga lakini alikuwa anaishi mitaa hii.
Lichuku Kissinger alikuwa Kissinger, kutaka kumjua vizuri, alisoma na kina Odindo. Unajua Odindo?
Odindo na
Odindo mwana na Odindo inafaa tumtembelee tukakule fish. Alifungua base ya fish hapa Nairobi West. Odindo unajua ni ama jamaa wa huko MOW. Huko watu wa Motcom huko South B huko.
Motcom. Oh.
Odindo ndo alisoma na kina Kissinger. Nafikiri walisomeaga kama si hapa Hill ni highway. Na wakina Bonaventure Maruti. Hiyo ndo kirende yao.
Manake alikuwa rafiki wa Automax sana.
Mabeshte. Otamax naye ni jamaa wa Isili.
Isich.
Lakini alikuwa anakaa mingi kucheza bola hapa. Unajua Jerry ndio ilikuwa home ya mastar. Otamax naye alianzaga Mathare 80s. Hao ndio wachezaji wa kwanza wa Mathare ma 80s huko. So by the time Mathare inakuja kuregister ligi, Otamax alikuwa shaingia Reunion. So alikuwa jamaa ni jamaa mfiti, ni jamaa Ota hata ukikutana naye Ota huaga jamaa ni msocial sana.
Automax alikuwa mnoma bwana mti yangu. Jamaa madoido madoido lakini
So hawa ni majamaa wa Isili. Na ukiangalia pia wachezaji wametoka Isili, hiyo Isili, ingawa Isili unajua si kwa mtaa kama zetu. Isili challenge kubwa ya Isili wanaga hizi amenities.
Social amenities.
Lakini ukiangalia through mradi kama ya hiyo Bob Munro alileta Mathare Youth Sports Association, at least kulikuwa na kiwanja na hiyo forum ya Maisa.
Wakina Sepe hao.
Ukiangalia Sepe anatoka Huruma.
Si ndio Sepe hiyo Maisa iliwasaidia sana.
Lakini before Sepe tunakuja sasa kerende ya kina Ota, utakuja ndo kuja kina Roba Oguda, ndo kuja coach Kimanzi. Unaona? Alafu kulikuwa na jamaa fulani nilimpenda sana, alikuwa striker, anatoka hapa Isili, alikuwa anaitwa Pablo Asman Ngaiwa.
Asman Ngaiwa.
Huyo ndio only player ambaye mimi najua hakuwa anaishi Jericho na anakuja kucheza ball Jericho na watu wanamuogopa.
Asman Ngaiwa wakati wake walikuwa nini Mathare at that time na wakina nani huyu anaitwa nani rafiki yangu Naduli Fred Ereza
Walikuwa wawili pekee. Pablo. Reza. Sasa unaona Pablo alikuwa anakuja kucheza hapa ball Jeri. Watu wanajua kuna jamaa anakam. Na kuna jamaa alikuwa anatoka mtaa Mbotela, enda ulize Bernard Otieno mkitangaza ball na yeye. Enda umuulize jamaa anaitwa Charles Otondi Loketo. Loketo alikuwa anashika ball. Nafikiri mimi kwa when I grew up kuna very very few players walikuwa wananipeleka stadium. I used to go to kwa study kuona Reunion ikicheza sababu ya Loketo.
Loketo.
Charles Otondi tulikuwa tunamuita Loketo. Ka striker fulani kana kichwa kubwa hivi, anakuchenga umekaa chini. Nafikiri kwa maisha yangu sijaiona mtu amefunga Kenya Breweries ikabadilisha jina ikaitwa Tusker hat-trick. Wewe unajua? Tangu Breweries ianze ma 70s huko. Do you know any person ashaifunga hat-trick?
Brothers ilikuwa ngumu sana wakina Pamzo hawa wakina Vitalis na Vitalis azeeki bwana.
Hata before Pamzo, akina Vitalis huko. Before hata akina Pamzo. Yuko hapa Hamza.
Umekula naye majuzi azeeki, jamaa azeeki bwana.
Anaishi hapa Hamza. So mimi kwa maisha yangu I only know of one person ambaye niliona akifunga Kenya Breweries hat-trick. Na hiyo Kenya Breweries ilikuwa na wachezaji ndugu yangu. Hapa hapa Hamza kulikuwa na jamaa fulani alikuwa jirani wetu, because me I grew up in Hamza Makadara, born and raised Hamza Makadara, nikamia Maringo. Alikuwa goalkeeper anaitwa Kibira, Joseph Kibira, the late.
Marehemu.
Kama uliona Joseph Kibira, pia ni Hakati product.
Nakumbuka akienda kimataifa lakini ikabidi awe bench na Disi Motema Pembe na nini ndiye akashika, alikuwa anaitwa nani huyu?
Ile DC ikikuja hapa Nyayo wakitufunga. Ilikuwa na Mudeche ama na Mudeche, na Mudeche.
Charles Namdeche akitokea Rivertex.
Hiyo sisi tumeona players.
Alitokea River Charles Namdeche.
Wewe uliona Masai, unajua Masai ni nani? Unajua nani tulikuwa tunamuita Masai? Masai ni jamaa mwingine fani sana, ni jamaa mpoa sana, anaitwa Sami Sholei.
Masai Elgon. Unajua anaitwa Masai Elgon kwa sababu anatoka kule Saboti huko.
Tulikuwa tunaenda kuona Brua. Kama achezi tunaulizana, Masai leo iko wapi? Kuna game walichezaga na FC hapa City Stadium akua. Manze FC iliwapeleka. Watu walikuwa wanasema hii Brua ingekuwa na Masai, FC ingewapiga.
Hao ndo player si tuko tunaendaga kuona study kuona.
Hiyo ilikuwa siku za kina Motego na nani?
Henry Motego striker.
Na huyu left back alikuwa anaitwa nani huyo?
Hata
Serenge. Alikuwa Festus Serenge.
Huu anko ya Marion. Marion ametoka AFCON juzi.
Marion ya. Ya.
Nani? Kulikuwa na jamaa fulani hapo alikuwa anacheza namba 10. Burua anaitwa Paulo. Polo Nyera.
Paulo Nyera.
We jamaa kushika ball study na furahia. Unaona? So hao ndo player tulikuwa tunaenda kuiona na Burua ilikuwa tu unajua gama jamaa anavaa yellow. Walikuwa wanavaa yellow.
Yeah. Walikuwa yellow ama mistari hivi.
Hao ni yellow.
Na uwanja wao ambao mpaka leo bado haijaundwa hivi.
Ghost sasa Ghost ndio Kapwepwe. Jina yake mtani Kapwepwe. Huko Ghost Mulee alikuwa mchezaji interesting sana. Unajua hapa mtaani watu wengi walikuwa wanajua kucheza. Hii ball Pep Guardiola analeta sahi. Hiyo ni ball ilichezwa hapa Jericho kuanzia zamani sana. Any goalkeeper was a good player. Ukiangalia Victor Onyango, wewe unajua mimi nimeona Victor Onyango akichezea FC number 3.
Yeah, ni mzuri kwa miguu, kwa kuanzisha ball kwa mguu.
Mimi nimeona FC akicheza number 3.
Yeah.
Left back. Ama hapa mtaa alikuwa anacheza kama pia offensive. Ni mzuri sana na mguu. So maplayer, magolikipa wengi hapo ukiangalia wanatoka hizi mtaa. Hata ukiangalia Boniface Oluoch Makongeni alikuwa mzuri sana na miguu. So Ghost hapo Burua saa ingine kikiumana alikuwa anaingia namba 11. Sasa sisi tukiwa watoi wadogo tunaangalia hivi, ule ni jamaa tu mtaa. Jamaa mtaa, unaona? Lakini kila mtu alikuwa na pick favorite player wake. Unaona? So
Yeah, by the way, mashabiki siku zote huwa wanafurahia kwenda uwanjani kuona specific player.
specific players.
Unaweza pata mtu labda pengine unakumbuka zama za Karanja, Desh,
Nani Desh? Desh,
captain,
midfield hapo pia hapo Burua ikichange jina kiitwa Tusker na kina Jeff Oyando.
ikichange jina kiitwa Tusker. Yes.
Hiyo sasa ni kerende inakuja baada akina Jojo, unaona. Lakini ile ya zamani we were very very, unajua kitambo ukiangalia kama hii mtaa si kama saa hii ati kuna fixture.
Wakina Vincent Kwarula.
Unaona saa hii wewe unaweza jua game ya kwanza ya season ni lini. Kitambo nilikuwa na nyanyangu anauza matumbo hapa Bama. So ulikuwa unapeana excuse Thursday unahepa, hey, acha niende huko. Na unajua juu ni nyanyako, hawezi rudi nyumbani mkono mtupu. Lazima utakuja na kama tumbo ama kama ini. So unajua mzae alikuwa kupiga mangoto, hata kupiga mangoto juu. Hapana, nimetoka kuona nyanye. Kumbe huko umeenda Bama. Unajua uko unaenda wapi? Unaona hapa City Stadium kuna board mbili zilikuwa zinaandikwaga hapo, blackboard.
Yeah, ilikuwa inaandikwa kabisa eh.
Sasa we Thursday
Na ni si hapa peke yake. All over the country.
sasa ulikuwa unafika hapo unaangalia ile blackboard, watu wakanjo washaandika hapo. Unaona kumbe hii Saturday FC inacheza. Sasa pia unaandika mahali chini. Unaona vile wameandika hivyo? Pia unaandika. Sunday ni ya nani anacheza. Sasa ukirudi shule wewe ndio unachanua watu. We, Sony Sugar ina come. Sony Sugar unajua na kina nani?
Wakina Salim Babu, wakina Dan Shikuku kipa kipindiko.
Wacha. Kulikuwa na jamaa anaitwa Mashe. Alikuwa anatoka hapa Isili, ukiuliza coach Francis Kimanzi, marehemu kwa sasa unfortunately, na Mashe akifa wakati huo ndo mimi naanza kari yangu Reunion, alikuja tukacheza naye kidogo. Unajua naona polisi hapa, acha tu juu
Eh bwana. Na polisi, hii ni polisi polisi nini? Lakini hizi kwa nini? Ile polisi moja unajua wale wana gari mpya.
wana basi mpya sana, wanashindwa hii inafanya nini hapa?
Na hii ni ile ya zamani bwana, imekula kutu.
Ama ni ya mademu. Lakini pia mademu tumia basi mpya.
Mademu wana zao.
Oh, wana basi yao pia.
Baba wana yao.
Polisi ina do money bag.
Wana basi ngapi? Mbili.
Polisi ni money bags. Unashindwa hii na dunini hapa.
Toyoyo bwana, uwanja so.
Hii ilikuwa tunaitaga uwanja uso mzee. Hapa ilikuwa gani vumbi ya red. Kama hujui ball ukanyagi hapa.
Wakina Otero wenyewe.
Hapa ilikuwa noma. Hii ilikuwa kama hapa. Ona sasa vile iko dilapidated, angalia bana.
Iko vibaya sana, sio hata juzi nimeizungumzia manze.
Kiwanja yetu iko vibaya. Sasa hii ndio kitu nilikuwa nakwambia Mike. For example ukienda kule nyuma ama hata hapa.
Niaje?
Ana watoto wangapi wako hapa? Shule zimefungwa. Hakuna mahali watoto wanaenda.
Na jioni wamejaa. Ama wako kule?
Hata huko hizo viwanja.
I think wako kule.
So all you have to do kama serikali ni kutengeneza hizi facility. Tengeneza facility, mtoto akitaka kucheza football acheze football hapa, pale ni basketball. Pale hapo kando kulikuwa na tennis, hapo kando kulikuwa na handball. Alafu football tena, alafu ile kiwanja ya mwisho ilikuwa ya volleyball. And then
Lakini pia church zimegrab, unaona kuna SDA kule, kuna AIC, kuna
sasa that is, sasa hiyo ndo hiyo yote ni serikali, because when the churches are grabbing this land, where's the government?
Unaona serikali iko wapi? Because si kuna mtu kwa serikali amepewa mgao.
Lazima apewe mgao. Afinye kidogo bwana Mtinguyas.
Bana, hiyo ndio shida.
Toyoyo manze. Ah. Hii itakana ijengwe upya. Ni aje mti yangu? Ijengwe upya bana.
Ni aje, ni aje.
Ah, Shadi.
Ni aje ndugu?
Mambo.
Fiti siku mingi.
Siku mingi sana.
Safi sana Mori.
Unaendeleaje?
Last nilikuona ile siku nilipepeta nikashinda bola hapo kwa bei.
Oh.
Kitambo.
Kitambo hiyo time nikiwa Standard Group tulikuwa na ile mradi ya betin.
Ndio hiyo.
Moral lakini Mungu atasaidia zingine zitakam.
Uko poa? Bado uko fano?
Niko faro bado. Safi safi.
Ah.
Ndio mtaa hii mtaa.
Mtaa bwana wa Jericho, ukuta wa Jericho. Soko kina Cantona pale nyuma.
Ukienda unaona hii actually ni place open sana.
Nyuma zile tanks pale. Yeah.
Unaona
Nishaenda hapo nikahudumiwa na mama yake. Nilikuwa na kazi yangu mdogo hapo alikuwa na
mama mpoa sana. Mwisho hii ile nyumba mwisho ile kwa kina Isaya.
Alafu nani pale mbele, Victor Nyango hapa mbele kwa ile line hapo.
Victor hapa. So hapa ni Matano Turam. Kanto hapa.
Shoto kule nyuma.
Shoto ni pande yako. Unaona hapo kwako?
Oh, pande yangu.
Nyuma ndio ufike fence ya Martin Luther.
Oh yes.
Mtaa zetu ziko
Hii mtaa zamani bwana, unaona kuna uwanja, kuna hospitali hapa mbele. Yaani hizo social amenities zote zilikuwepo bwana.
Muhimu sana. Because hiyo ndio development ya an individual, let's say.
Yes.
That's how you develop an individual because now perfect example ni sahi shule zimefungwa.
Ah.
Watu hiyo wanaenda. Shule imefungwa because hautamrudisha tena akae kusoma. Si shule imefungwa.
Inataka napumzike.
Bas, na anapopumzika, anapumzikaje? Michezo ni sehemu kubwa sana ya development ya mwanafunzi.
Sasa kuna CBC ama CB what?
Unaona? Because unaona kwa hiyo mchezo kama sisi kitambo unapata umecheza football hapa, umeenda umecheza basketball pale.
Mtaa wa Shimoli. Victor Nyango alikuwa anaishi mahali hapo.
Wakina Viki ni hapa nyuma.
Kipa.
Hii
Sasa yeye unajua ndio tunazungumzia umuhimu wa hizi taa. Unaona hii ni OC Jericho?
Hii ndio zana